Kwa hivyo wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala aitaka roho yako, haji kukuletea habari. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ista'iddu lilmaut qabla nuzuli lmaut, JIANDAENI na mauti kabla mauti hayajashuka. Almautu babu wa kullu nnasi dakhilu, mauti ni mlango na kila mmoja ataingia. Hakuna taarifa. Fanya maandalizi, jiweke tayari, useme kama si sasa, yani hakuna nafasi, kama sasa hivi baadaye, kama sasa hivi baadaye. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa akila na mabarobaro wa kisahaba, kama si Abdullah ibn Umar basi ni Abdullah ibn Abbas, akimwambia ya ghulam, ewe kijana, idha amsaita, unapoingiliwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, usisubiri kuingiliwa na usubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na wakati unapoingiliwa na asubuhi usisubiri kuingiliwa na jioni. Yani bimaana wewe sasa hivi imefika dhuhuri, usitarajie kuingiliwa na jioni. Sema baina hii ya dhuhuri mpaka jioni huwezekana mimi roho yangu ikakabidhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie, ingekuwa tuishi hivi sote tungekuwa tuko hali gani? Hakuna kitu kitakachomnyosha mwanadamu katika maisha haya duniani na kumweka katika adab na nidhamu ya ubinadamu kamili kama kuweka mauti mbele yake. Mauti ukiweka hapa ndio itakupa wewe kuishi kwa adabu na nidhamu ya ubinadamu kamili kwenye maisha ya duniani.